Baada ya kuona kwamba kuna changamoto za watoto kuhusu urembo ambao kimsingi unawakatili na pengine jamii inaweza ikawa haijui kwa sababu imezoea, tumerithi hivyo. Lakini je, kwenye jamii ya sasa tunatazamaje hili swala? Napenda kusema kabla sijasoma hii press pia kwamba changamoto kubwa ya mwanadamu yeyote ni pale anapomiliki kufanya jambo ambalo anadhani ni jema, kumbe jambo hilo lina madhara na yeye halijui. Kutokana na matumizi mabaya ya kemikali na mapambo, inawezekana kusababisha maambukizi ya ngozi, athari za mzigo wa mapambo na madhara mengine ya kiafya. Nilishawahi kuletewa mtoto binti ana mapunye, lakini bado nywele mama hataki kunyoa, anasema atapona aendelee kusuka. Alafu kina mama sisi ndio tunapandikizaga mbegu za kutaka watoto wabebe sisi tunavyoona tunataka tuonekane kwenye jamii na yeye tumbebeshe. Niliwahi kuuliza, au ni wanaume? Wanaume wakasema aka ni mambo yenu wanawake. Kwa hiyo wanawake mnisikie kwamba zipo athari za ukatili wa urembo kwa mtoto, lakini kuna athari za kijamii. Mathalan, kudhoofisha mahusiano ya kijamii kwa watoto na familia zao, kwamba watoto wanaweza kujitenga na wenzao na hata kushindwa kushiriki katika shughuli za kijamii akiamini kwamba mpaka nirembeke kama fulani. SAWATA inaamini kuwa jamii ikielimishwa kwa pamoja inaweza kuwalinda na kuwaokoa watoto kutoka kwenye unyanyasaji wa urembo na madhara yake. SAWATA inatambua kuwa watoto wengi wanaweza kuwa wahanga wa unyanyasaji wa urembo ndani ya familia zao au katika mazingira yao, yani wazazi, dada, shangazi, bibi, kaka, hivyo wakawa ndio chanzo cha kupandikiza ukatili kupitia urembo bila wao hata kujua, kwa sababu hawajaelimishwa. Hivyo SAWATA inawaomba wazazi, walezi na watoa huduma za urembo kuzingatia umuhimu wa kuwatunza watoto kwa urembo wao wa asili. Ni ubunifu gani tutafanya ili watoto waweze kujua kwamba katika umri wangu huu, kumbe the best appearance natakiwa niwe hivi. Baadaye akivuka utoto huko atachagua yeye aonekane vipi. Kuna mpaka vyuo vya urembo viko, atachagua yeye aonekane vipi. Kuna urembo wa kawaida wa mtoto, tuubuni ukubalike na kundi la watoto, na tuwaeleze, tuwafundishe wazazi, watoto na jamii kwa ujumla. Hivyo basi, SAWATA inaomba wananchi wote kujitolea kwa moyo wote kuunga mkono kampeni hii ya Sauti Yetu Watoto Wetu. Kwa haya machache, natamka kuwa kampeni ya kuelimisha jamii kuhusu kuepuka ukatili wa urembo kwa watoto kupitia taasisi ya kijamii ya Sauti ya Watoto Tanzania SAWATA yenye kauli mbiu Sauti Yetu Watoto Wetu imezinduliwa rasmi. SAWATA!
Lakini ningeongelea masuala kwa mfano ya makeups. Kuna magonjwa mengi sana huku hospitalini tunaona wagonjwa, mtoto anakuja kila mwezi analetwa na mama yake au ndugu yake anamleta hospitali. Na magonjwa mengi yanaitwa dermatitis of the skin. Mtoto anakuja anawashwa, lips zinakuwa nyekundu, anapata scars, anapata makovu ambayo anapakwa dawa, ameshatumia dawa karibia 5-6 haziponi. Lakini mzazi akitoka bado kwa sababu hajui, maana ameleta hii kauli mbiu itawasaidia pia hata madaktari kule mahospitalini. Anakuwa mtoto mara kwa mwaka zaidi hata mara 20 anaenda hospitali kumuona daktari wa ngozi, dermatologist, kwa sababu hizi kemikali nyingi. Hebu jaribu kufikiria wewe ni mtu mzima, unakutana na watu kwenye madaladala huku mjini, ameungua ngozi yote, amekuwa mwekundu. Yule ni mtu mzima ambaye tayari kinga yake ya mwili imeshajitengeneza vizuri kupambana na hali ya kimazingira. Lakini sasa mtoto mdogo ambaye ndo anapambana na mwili wake kwa ajili ya kinga ya mwili kujijenga, kupambana na mazingira ya huku nje, sasa tunamwekea vitu ambavyo vina strong chemicals ambazo pia vinyoleo ambavyo tunavitumia si kutolea uchafu mwilini, hivyo pia vinatumika kuingiza nini hizi dawa mwilini. Kwa hiyo zinaanza zikapelekea baadaye kuwa na matatizo ya figo na vitu kama hivyo.